Saa hii tumekosa kitu kimoja. Lazima tumheshimu Mungu kwa mali yetu ambayo anatupea.
Amen.
Tulete kwa madhabahu. Malimbuko ile, yani mapato ambayo tunapata kabla bila kutarajia, lazima tukimbie kitu cha kwanza kanisani.
Amen.
Kwa sababu kuna baraka zingine zinakuja wewe kutarajia. Wacha kusema hey, sikuwa najua. Hey, kitu cha kwanza ni kukimbia kanisani.
Amen.
Uombewe. Ukija ombewa tulia. Ukija tulia, Mungu akutangulie.
Amen.
Akija kutangulia atafanya mambo mazuri katika maisha yako.
Amen.
Lakini sisi huwa tunakimbia tu. Tena hata hiyo Mungu wa nini? Tutaambia Mungu baadaye. Hapana, unasema hakuna cha hiyo. Kile kilikuwa kimejificha ni chako, upokee katika jina la Yesu. Usiende kufanyiwa operation. Chukua imani ya kusema napona, na unapona katika jina la Yesu. Haleluya. Umefungwa miaka mingi, hata umefungwa ukisema utajenga mwaka huu, shetani analeta mambo unakosa kujenga. Umekaa ukiimba kujenga, ukiamini Yesu Kristo, ukiamini vile aliponya huyo kuku, leo unatoka hapa na unaita Kristo atakuja kuweka msingi na utajenga, kwa sababu yeye ndiye amesema, na yeye akisema anatenda. Haleluya. Unaombewa tena, unarudi kwa mambo ya wakanga. Wakanga na Kristo hawapatani. Ukiamua ni Kristo, wacha kuwe Kristo. Usichanganye Kristo na wakanga, itafanya utakuwa mtu wa kuyumbayumba, utakosa kuwa na mwelekeo. Amua kama ni Kristo awe Kristo, na ujue ya kwamba anaweza, naye atakuwezesha. Sauti nyingi ambayo mmesikia, tunataka leo mtoe kwa masikio yetu, usikie sauti ya Yesu. Tushike mtumishi wa Bwana mkono. Kama umepata Mithali 3, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Baba, na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika mamlaka kutoka mbinguni. Vifungo vya kila aina, upingamizi kwa neno la leo, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Haya.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu. Kitabu ni Methali 3 kuanzia penyewe. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongeza wingi wa siku.
Si unaona, Bwana asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu. Sasa anatuambia kwamba vile sisi ni watoto wake, tushike maagizo ambayo anatuagiza, na tukishika na kutenda atatuongeza wingi wa baraka, amani na maisha yetu.
Amen. Na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kipao cha moyo wako.
Tunaona rehema isije ikafarakana na dhambi ndani yetu. Waje kama tumeokoka tukue watu wa huruma, kuhurumia matata zetu na wengine ambao wako karibu nasi. Isije ikafarakana, dakika moja tumeokoka, dakika moja hatujaokoka, dakika moja tunapenda, dakika moja tumekataa. Tukue watu ambao tuko na mwelekeo na msimamo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati unaokoka na unamtumaini Bwana na kumtegemea na kushika maagizo yake, anasema kwamba kuna mambo naye hako tayari kuanza kufanya katika maisha yako.
Amen.
Hata kama wewe ni mgonjwa, utashtukia tu unapona. Kama unahitaji kitu utashtukia njia zinafunguka. Kuna mambo ataanza kufanya katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu umeona huyo msichana mama yake alimlilia akasema lakini kwa maombi Mungu anatenda kazi kubwa sana.
Amina.
Unajua kama wewe hujaokoka vizuri, unaona tu hawa wanapiga kelele ya nini? Wanaombaomba nini? Lakini Mungu anafanya mambo makubwa na anafanya kwa wale ambao wafaragani katika imani.
Amina. Amen.
Imani yako isifarakane na kitu chochote.
Amen.
Wacha umtegemee Mungu na ukue hivyo. Haleluya.
Amen. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Na ukiwa na akili mzuri unapata kibali, na ukipata kibali kwa Mungu utapata kibali kwa wanadamu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kuamrisha, na akiamrisha kwamba huyu nimempa kibali, kila mahali utaenda.
Mungu atakutangulia. Kila chochote utaomba, Mungu atakutangulia. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba wacha tusifarakane, tupokee hiki kibali ambayo kinatoka kwa Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Kitatupatia nafasi ya kuomba na Mungu anajibu.
Amina.
Kinatupatia nafasi ya kukaa na amani katika mioyo yetu bila kuwa na wasiwasi.
Amen. Amina.
Kwa sababu hata wewe ukiwa na wasiwasi hakuna kitu unaweza zuia.
Amen.
Mwenye kuzuia, mwenye kutenda ni Mungu peke yake.
Amina. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili zako. Akili zako wewe unasema tu nitafanya hii, ninaweza kuenda hivi, ninaweza kufanya hivi. Usitegemee akili zako. Chukua mambo yako yote, patia Mungu na
Amina.
Amina.
unyamaze, umwambie Mungu, na ngoja wakati wako.
Amina.
Wakati wako ukifika, nimekupea hii na hii, nahitaji hii na hii katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Hapana, ambia Mungu unataka hii na unaamrisha.
Oh.
Mbona hujafanya? Mbona unachelewa? Hata hakuna haja ya kwenda kanisani. Hiyo si mzuri. Patia Mungu nafasi, naye atatenda kwa wakati wake.
Wake.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako.
Si unaona, katika njia zako zote muonyeshe yeye ndiye anaweza kutenda. Haleluya.
Amen.
Unajikuta wewe mwenyewe umeshafungua njia yako tu unafuata bila kumtambulisha Yesu. Unafika hapa unakwama, unaanza kulalamika na hukutangulisha Kristo.
Amen.
Tangulisha Kristo, tangulisha Mungu wako kwa kila kitu ambao unafanya, naye atatenda na atakutangulia.
Amen.
Lakini ukijitangulisha wewe peke yako hautaenda mahali, hata haitafanyika.
Amen.
Ndio unajitangulisha, unaona vitu zinakwama kwama. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Si unaona, usiwe yaani wewe mwenyewe unaona wewe ni wa maana. Hakuna mtu anaweza ongea mbele yako. Hakuna mtu ambaye anakushinda. Hapana. Wewe nyenyekea. Wewe endelea kujiona kwamba pia wewe ni mwanadamu kama wenzako. Wacha kujiinua.
Amina.
Wewe endelea kujishusha ili Mungu mwenyewe akuinue.
Amen.
Usijiinue kabla Mungu hajakuinua.
Amen.
Na Mungu naye atakuinua zaidi kwa sababu umenyenyekea.
Amina. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Si unaona itakuwa afya. Ndio unaona watu tunaruka tu, afya inateremka tu pole pole.
Amen.
Amina.
Tuko na afya ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Afya ya Kristo itakuwa mwilini mwako, na afya ikikuwa inaonyesha magonjwa na shida na wasiwasi, Yesu anaondoa.
Amina.
Mungu akishaondoa unapata afya.
Amina.
Ukipata afya unakaa na amani. Hata ulale njaa hakuna mtu atajua.
Amina.
Hata kama huna pesa hakuna mtu atajua. Kwa sababu wewe mambo yako umempatia Mungu, naye ndiye anashughulika nayo.
Amina.
Lakini wapendwa, tumechukua mambo yetu wenyewe, tunashughulika nayo. Tunashughulika na mambo yetu. Mungu ametupatia nafasi. Anataka kuona tutagundua siku gani ya kwamba hatuwezi, yeye ndiye anaweza kumfanya.
Amina.
Amen.
Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Sasa wanasema kwamba saa hii tumekosa kitu kimoja. Lazima tumheshimu Mungu kwa mali yetu ambayo anatupea.
Amen.
Tulete kwa madhabahu. Malimbuko ile, yani mapato ambayo tunapata kabla bila kutarajia, lazima tukimbie kitu cha kwanza kanisani.
Amen.
Kwa sababu kuna baraka zingine zinakuja wewe kutarajia.
Amen.
Wacha kusema sikuwa najua. Kitu cha kwanza ni kukimbia kanisani.
Amen.
Uombewe. Ukija ombewa, tulia. Ukija tulia, Mungu akutangulie.
Amen.
Akija kutangulia atafanya mambo mazuri katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Lakini sisi huwa tunakimbia tu. Tena hata Mungu wa nini? Tutaambia Mungu baadaye. Hapana, wanasema hakuna cha hiyo. Tushirikishe Mungu kwa mambo yetu yote.
Yote.
Ikiwa anasema kwa mali yetu, yani anamaanisha kwa mahindi, kwa nini, kwa pesa, kwa ng'ombe, kwa kila kitu ambayo kwa wake wetu, kwa waume zetu, hata watoto.
Amen.
Yaani tutashirikisha Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Ndipo kala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Si unaona tunapata alafu wakati tunapata Tena tunakwama, tunaanza kungoja. Unasikia vile maandiko inatuambia kwamba ikiwa tutafanikiwa katika njia zetu kupitia kwa imani ya Mungu wetu Baba yetu, basi na tumshirikishe katika hiyo ambayo atakuwa ametupea, tutaendelea kuongezewa, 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 hatutapungukiwa.
Amen.
Lakini tunapata na tunakosa kushirikisha Mungu, ndio tena tunangoja miaka 3 ile tena baraka kanaku tena tutangoja tena kengine.
Kanakuja.
Sasa wewe unafikiria tutafika kwa ile hali ambayo tulikuwa tunatarajia mwaka gani?
Kanakuja.
Wacha tushirikishe Mungu kwa kila jambo ili tuendelee kufanya nini? Kuongezewa na kuongezewa na
Amen.
Amen.
kuongezewa.
Amen.
Maandiko ndio inasema, usiniangalie si mimi.
Amina.
Amen.
Hatuendelee.
Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni tabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi.
Wanasema kwamba usiogope kuona ukiadhibiwa. Kuna mambo ambayo inaweza fanyika kwa maisha yako, iwe mambo ambayo ikufurahishi, iwe mambo mazito ambayo unaona imetokea wapi, lakini wanasema furahia tu, endelea kuamini Mungu wako, endelea kuomba, maana hali hiyo inapokuja, Mungu anataka kuona we msimamo wako uko wapi.
Amina.
Ukiwa tu umeokoka na umesimama, atakuondolea na hivi itapata watesi wako na utaendelea kumtukuza Mungu.
Amina.
Sasa usiogope wala usifadhaike wala usitarajie vile umeokoka hutapata mapiko. Mapiko iko kwa Wakristo, kwa watumishi, kwa mabisho, kila mtu ambao ako na mwili lazima kuna mapiko atapitia, lakini kwa sababu ya imani na kumtegemea Mungu utafika mahali tena utapata faraja.
Amina. Amina. Kama vile baba mwanawe ampendezaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
Tunaona heri mtu yule ambao anategemea Mungu na kumwamini, biashara yake itakuwa bora, yaani itanawiri na itasonga na itaendelea na itapanuka kwa sababu ya kumcha Bwana.
Amen.
Amen.
Na si ati ni biashara tu ya kwenda sokoni, hata katika miili zetu, hata katika mawazo yetu kuna biashara tunataka kufanya na Mungu, na vile tunataka kufanya na yeye itanawiri kwa sababu tutakuwa tumemtegemea.
Amina. Amen. Eh.
Amina. Yeye ana dhamana kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi na siku katika mkono wake wa kiume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Tunaona utajiri na heshima huko kwa mkono wake wa kushoto. Wakati tunaomba, Mungu ako tayari kutupatia utajiri, hekima na baraka.
Amen.
Amina.
Na wewe hautajiriki ama haubarikiwi kwa sababu hutaki kuona mtu akibarikiwa.
Amina.
Mtu akisonga kidogo unachoma choma tu.
Amen.
Basi sasa imefanya wewe baraka zako siko tu, lakini Mungu anataka uachilie roho yako.
Amina. Amen.
Wacha roho ya wivu, wacha kuonea wenzako vibaya, baraka zako zitakuja.
Amen.
Tunaenda hapo hapo tu 25.
Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa uovu utakapofika.
Usiogope unapoona pengine unatembea unakanyaga kwa shimo, mguu inatekuka, usiogope. Pengine unatembea na pesa imepotea, usiogope.
Eh.
Amina.
Pengine unatoka hapa kanisani unakuta mtoto ni mgonjwa, usiogope.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haya yote yanabudi kutokea, lakini mwenye kuamua ni Mungu aliye hai.
Amina. Amen.
Na kama tuko na yeye hatuogopi.
Amen.
Hatuogopi.
Amen.
Amen.
Tunajua kwamba kuna Baba na huyo Baba yetu anatupenda.
Amina.
Kwa hiyo yote atatusaidia, atatupigania.
Amen.
Shetani hataleta mafarakano mbele yetu.
Amen.
Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda miguu wako usinazwe.
Unaona, Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usije ukafanya nini? Haleluya!
Amen.
Usije ukanaswa na shetani, usije ukanaswa na magonjwa, usije ukanaswa na laana, usije ukanaswa na wachawi.
Eh. Amina.
Atakulinda mguu wako, hautaenda huko, utakuja kanisani.
Amina.
Amen.
Ukitoka kanisani Ukitoka nyumbani unaenda kanisani ni kanisani. Haleluya.
Amen.
Ukitoka kanisani ukienda nyumbani, kama unaenda kwa ofisi yako ama kazini mwako, Haleluya.
Nyumbani. Ni kazi.
Amen.
Bwana asifiwe. Najua hata mimi nikipita kama watu wanasemaga, "Alo kanisani." Wanajua tu hakuna kwingine. Hata siku hiyo siendi kanisani, lakini unaenda kanisani. Sababu wanajua tu huyu ni mtu.
Wa kanisa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hawajawahi niona kona kona.
Amen.
Amina.
Kwa sababu wakikuona unaenda huko watasema ama unaenda kule. Sababu kule tena huwa unafanya nini?
Unaenda.
Sasa Biblia inasema mguu wetu usije ukaenda enda, wacha iendelee kwa.
Amen.
Haya.
Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
Alafu hebu rudia hiyo mstari. Nani ako na Biblia ama wewe unakuja bila Biblia?
Amen.
Ni ngapi? Unasoma ni ngapi?
27.
27.
Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
Kama mimi niko na uwezo nimepewa ya kukuza wewe hivi na imani, ukiwa na imani unapona. Kwa hivyo nisinyime watu hii mikono kuwawekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema pona katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Sasa wanasema kwamba hata wewe kuna kitu kile unaweza pea watu, wacha kuwanyima.
Amina. Amen.
Amen.
Wacha kuwanyima. Wapee katika jina la Yesu. Endelea.
Usimwambie jirani yako nende urudi halafu na kesho nitakupa.
Usimwambie hivyo. Mtu anakuja kwako anasema jameni, niko na shida, ninataka tu 100. Uko na 200, unamwambia enda utarudi kesho. Mpatie 100, baki na 100.
Amina.
Kama ni gorogoro mpatie mahindi, mkebe.
Ndefu.
Mnahitaji shelbi.
Shelby.
Mpatie shelbi, we baki na Bwana asifiwe.
Shelby. Amina.
Sasa hii yangu ni kidogo tu, imenitosha na watoto wangu. Kama uko na uwezo ya kusaidia mwenzako, tafadhali msaidie.
Amina.
Eh?
Nawe unacho kitu kile karibu nawe.
Yaani mtu anakuomba tu kitu uko nacho, lakini unamwambia hakuna. Lakini nao sio msemo wa kuombaomba. Tena wewe fanya kazi. Najua kuna watu wengine tena ni wasema, anaamka tu kutokea asubuhi, hodi nisaidie kwa mahindi, anaweka kwa kikapu, hodi mpaka ikitoka anaenda kupika. Si anajua ametembea area hii, kesho anatembea area hii. Sio mzembe, pia wewe fanya
Amen.
Endelea.
Usiwaze mabaya juu ya jirani yako.
Hakuna haja. Unawaza mabaya juu ya jirani yako. Mungu ndiye alimuumba akakuumba.
Amina.
Kama wewe umemchukia Mungu hajamchukia.
Yes.
Kama wewe umpendi Mungu anampenda. Sasa usiwaze mabaya kwa jirani yako.
Amina. Ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama.
Oh.
Usishindane na mtu bila sababu.
Na watu wanapenda kushindana. Hata anaweza tu kuona umenunua ng'ombe, hata anataka ng'ombe kama hii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anaona umejenga kanisa kama hii, hata yeye anataka ajenge kama hii na hawezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaona pengine umevaa nguo kama hii, anataka na hawezi. Yaani usibishane na mtu yoyote.
Bila sababu.
Wewe fanya yale Mungu amekuwezesha.
Amina.
Na uridhike na ufurahie. Usijione kama si mzuri. Ni mzuri, furahia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana jiweka kwa mashindano na mtu yoyote, awe jirani, awe mzee wako, awe mke wako, awe rafiki yako. Wacha kubishana na utakuwa salama. Mambo ya kubishana inaleta watu wanakuwa na stress.
Yes.
Hata wachawi unajua walalangi. Umegundua wako hiyo?
Yeah.
Wachawi hawalali. Huyo mtoto wa fulani nilikuwa nataka asiendelee, kumbe bado anasoma. Wachawi hawalalangi. Haleluya.
Amina.
Nilikuwa nataka hata akisoma, ninataka asipate kazi, akisikia amepata kazi. Yaani vitu zangu hamfanyi kazi. Yaani mchawi halali.
Amina.
Haleluya. Nilikuwa nafikiria hata mama bishop hatakuja Ijumaa, kumbe amekuja. Mchawi halali.
Amen.
Lazima nakanyagianga chini kitabu.
Amina.
Hallelujah.
Katika tunakanyaga uchawi na tunatawalwa na damu ya Yesu. Na ndio tunaambia shetani yeye ajui neno ambalo tuliwekewa ilitoka wapi.
Amina.
Mungu alitoka wapi? Hawezi cheza na wokovu. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Sikuogopi, maana nina Baba.
Amina. Amen.
Nina Baba.
Amen.
Nina Baba. Haleluya. Alafu kuna watu ambao huwa wanajiona mpaka wapendwe na fulani. Wasipopendwa wanajiona kama hawako sawa. Afadhali upendwe na Mungu.
Hallelujah.
Lakini rafiki, mume, ndugu, nani, dada yako, tajiri yako atafika mahali anakufuta kazi.
Sawe.
Yeah.
Utamfanya nini?
Hakuna.
Unamharibia sifa. Oh, unajua hiyo kampuni na amekufuta.
Hallelujah.
Sasa tupende Mungu wetu, ndio mtetezi wa haki. Na yeye ndio mtetezi wa ukweli. Atatutetea, atatupigania, atatusimamisha.
Amina. Amen.
Soma hapa alafu ukae.
Ikiwa hakukudharau kwa lolote, na Mungu amani aibariki andiko.
Bwana asifiwe. Ikiwa hajakudharau kwa lolote, na wewe usianze kumtafutia maneno ya kumdharau.
Amina.
Usianze kumtafutia maneno ya kumharibia sifa yake. Usianze kutafuta maneno ya kunena kinyume na maisha yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yote ambayo imenenwa kwako, ambia Mungu, Baba, leo nimekuja kwako.
Asante Yesu.
Imenenwa mabaya mabaya mpaka nikajiona kama hata afadhali nikufe tu ama nipotee tu hata watu wasinione. Lakini kwa neema yako leo nimesikia neno ya kwamba wewe ndio Mungu ambaye utanisaidia. Ninahitaji msaada wako siku ya leo. Hiyo msaada inisimamishe, hiyo msaada iniponye, hiyo msaada inipiganie, hiyo msaada ichome wachawi, hiyo msaada ichome majini, mpaka upite kwa wale walio kunena vibaya.
Amina. Hallelujah.
Ukienda, ukienda, haleluya. Wanakupangia siku, wanahesabu, lakini Mungu alikuwekea miaka yako.
Oh. Amen.
Wanahesabu mwaka inaisha, wanaibika.
Inaanza. Amen.
Wanahesabu vile utatoka kwa nyumba yako, bado unaishi, wanaibika.
Amina. Amina.
Wanachukua bwana yako, anapotea na yeye, kaa nyumbani, linda watoto, waibike.
Amina.
Haleluya. Wamama, nyinyi ni wamama wa ajabu, mnatoroka nini?
Haki.
Ambia mwenzako usitoroke.
Usitoroke.
Haleluya. Kaa kwako, tulia. Kule mrere na watoto. Ni unaambia watoto Mungu anawapenda, baba yenu atakuja. Atakuja tu watoto, msijali. Lakini unajua wewe akili ni wewe.
Ilipotoka.
Sasa wewe ukiwaambia akili ya baba imeharibika, si watoto wataharibika pia. Waambie tu alienda safari atakuja. Bwana asifiwe. Ukinunua, Mungu akikujalia ufanye kibarua ununue kasamaki, unasema amenitumia pesa leo, akasema niwanunulie samaki.
Amen. Amen.
Hata hajatuma, unataka yangu kuwatia nini? Na wewe pia ukuwe na amani. Haleluya. Hiyo ndio wokovu.
Asante Yesu.
Wokovu si kuokopa ama kulalamika ama vitina ama nini. Wokovu tu ni kukaa tu yani.
Amina.
Kwanza mimi nikijua mahali watu wananisaidia napitanga hapo mara 10. Niwawachie maneno tena.
Amina.
Tena niwapee tena.
Kazi.
Hata pita pita tu ili wasi akili yao iendelee kunisengea. Simama na ujitazame. Oh, haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu amani, Mungu wa rehema, tunakuja mbele yako. Hawa wapendwa wamenyenyekea magoti msalabani mwako kupitia kwa maandiko. Maandiko inasema kila goti litapigwa mbele yako. Baba, wahurumie na kuwatendea yaliyo mema katika maisha yao. Majaribu na vifungo vya kila aina kuwatesa kuwafunga, tunakemea katika jina la Yesu. Shetani to, mapepo to, shetani to. Asante kuwainua na kuwatendea. Wanaposimama wasimame na imani. Kwa Yesu mkombozi, mwema na kuamini.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Marafiki wakikataa Kulia ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Marafiki wakutoroke kwa ajili ya shida yako, usikate tamaa, wewe enda mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Pengine unachekwa, wewe una watoto, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, huwa una kazi, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Magonjwa imekutesa miaka mingi ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Dunia ya kuzunguka, mateso yamezidi, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Pengine una kazi, una nyumba ndugu, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Bwana kuandalia baraka zako mama, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Wacha kulialia mama, wewe weka mwendo, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Wewe kila wakati unapenda kulia, wacha kulia wewe, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Mungu wako anakujua kuliko marafiki, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa, wewe songa mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele, usikate tamaa,